Shukran kwa nami mpendwa mtazamaji wa Runinga Capuchin, na karibu tena kwenye awamu ya tatu na ya mwisho kabisa ambapo tunazungumza na mzazi Linet Nyongeza kutoka parokia St. Mary eneo la Ongata Rongai kwa niaba ya wazazi wote, na ikiwa masuala kuu tuangazia siku ya leo ni kuhusu mfumo wa elimu, na kumbuka pia mara nyingi kuna changamoto hasa kwa wazazi, na pia tukizungumza kwa niaba ya wazazi ambao wapo mashinani wengi ambapo hawajaweza kupata masomo. Je, mfumo mpya wa elimu ni ya kusawasisha au kuna wale wanabaki nyuma? Na bila shaka atatuelezea akianza na jina lake. Karibu sana.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Linet Nyongesa, mkazi wa Ongata Rongai na kutoka parokia ya St. Mary's Ongata Rongai. Ndio.
Labda tukianza mfumo wa elimu, kuna CBC, CBE, unaelewa? Utufafanulie labda.
Ilianza na CBC kulingana, actually wazazi wengi wanajua ni CBC. Sasa kidogo imebadilishwa kuwa CBE ambayo ni education. So sijui haswa tofauti kubwa hapo ni ipi, lakini basically ni curriculum based education, as in a holistic way of education. Yeah, education system.
Na labda kama sasa umesema utofautishi ama tofauti ni ipi? Na je, wazazi wanafaa kufahamishwa ni nini imekosekana, kwamba labda unaamuka tu asubuhi unapata mambo yamebadilika?
After mfumo wa 844 kidogo kidogo CBC ndo hiyo. Sasa wazazi wengi hawakuelewa sana CBC ni nini. I wish serikali ingefanya the transition ikuwe easy. Na wangeanza na introduction, watuhamasishe sisi kama wazazi, community, everybody. Tuelezwe mfumo huu wa CBC ni wa aina gani, unaendelea aje na itafaidi watoto wetu kivipi. Ninaposema hivyo namaanisha kwamba wazazi wengi sana, hata mimi mwenyewe, hatuelewi sana huu mfumo wa CBE. But with the time, as time goes by, vitu zina unfold and then we get to understand. Yes.
Na labda tangu ilipoanzishwa na kwa sasa kwako, kuna hapo awali tulikuwa na 844 na kwa sasa mfumo mpya CBC, CBE, mambo yanabadilika. Labda kwako mabadiliko ni ipi na ama yapi yameboreshwa?
Mabadiliko haswa, unajua msimu wa 844 ilikuwa basically ni classwork. Ile education tunapata shuleni, ukitoka university unaenda kule mtaani unakosa kazi tuseme, mtu ana tarmac, amefanya university lakini bado ana tarmac. But tunaelezwa ya kwamba mfumo huu wa CBC ni tofauti. Haswa watoto wetu wanapoendelea kugrow, they are being taught holistically. Apart from classwork, kuna hii, kuna hii, kuna hii nyingine ambayo wanaelimishwa. Unapata mtoto mdogo miaka 10 anaweza ingia jikoni, aoshe vyombo, alafu wanakuwa very artistic. Pia mambo na kuhusu talent, watoto wanakuwa encouraged, we discover their talents as parents, as teachers. Unaangalia watoto wadogo siku hizi tunaongeza soccer academy. So such issues zinatufanya tunafurahia mfumo huu wa CBC. Ukienda shuleni watoto wanacheza chess, kuna soka. Na hapo awali hatukuwa tunajua watoto wetu wana hizi talanta. Siku hizi we identify them and we are urged to encourage them waendelee ku grow kwa hizo talents, because talents are good, they are important. Yeah.
Na tuje kwa nafasi ya wazazi ni ipi katika mfumo huu wa elimu?
Parents play a very key role kwa huu mfumo wa CBC. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu CBC ina involve wazazi, ina involve walimu na watoto wetu. The three parties are very, very important. So unapata ya kwamba ni mfumo mpya, yes, hatujaielewa, lakini tukiendelea kuhamasishwa na serikali we will understand. Once the system is in place itakuwa rahisi. Sasa sisi kama wazazi tunafaa tutembee na watoto wetu, tunafaa tu encourage and we need to support them, especially financially. Tuwa support wakati wanaitishwa vitu fulani kutoka nyumbani, pesa, hata ndoo. Wakati mwingine tunawapata hata ndoo zile za nyumbani, besheni, waende nazo shuleni, tunawapatia wanaenda nazo shuleni. So parents play a key role to support the children and the school. Apart from that, unapata ya kwamba sisi kama wazazi we need to support our teachers. CBC has a lot of communication between the teachers and the parents. Wakati mwalimu anaambia mtoto, anakuita shuleni, njoo to discuss progress ya mtoto wako, you as a parent need to avail yourself.
Kwa sababu tunapata assessment ya watoto inaendelea yearly, every year after year. Sasa ukikosa kwenda na mtoto wako labda anabaki nyuma na we hujui. Alafu pia kuna ile mambo ya projects, watoto wetu wanafanya projects kwa hizi CBC. Alafu sasa tukiambiwa kuna project kama ni agriculture, watoto wanafaa kulima, wapande mboga, we need to support them. Tumeitishwa seedlings, tumeitishwa vitu kama za home science, tutoe pesa fulani. Sisi kama wazazi tunafaa tuwasaidie, tuwasupport kila wakati and also to encourage them morally, yeah, waendelee na hiyo msimu vizuri.
Na pia tukiangalia kwenye shule kuna ile assignment, kazi watoto wanapewa na hasa wanaita homework.
Yes.
Na labda wazazi wana uwezo gani katika kuwasaidia watoto wao? Hasa sasa tuangalie, kuna wale wazazi wako mashinani, kuna wazazi labda hata hawajasoma.
Kabisa. Ni kweli kuna wazazi ambao hawajasoma. Na wakati watoto wanapewa assignment ya CBC, unajua msimu wa CBC ni tofauti na 844. Wakati mwingine unapatiwa hesabu na mtoto wa grade 7, grade 9, hata kama ulisoma, wakati mwingine inakushinda. Wewe kama mzazi unashindwa kabisa, inabidi urudi nyuma uangalie example, ufanye research, ndio uweze kumsaidia. So ni changamoto sana kwa sisi wazazi, hata wale tumesoma. Alafu tuongelelea wazazi ambao wako mashinani, mzazi hajaingia shuleni. So mzazi kama yule hata kusoma tu ni shida. Hawezi soma, hawezi msaidia upande wa hesabu, inabidi atafute a third party, maybe ni tuition ama kitu kama hiyo, aweze kusaidia mtoto wako kwa ajili ya homework. Na unapata ukiengage mtu mwingine pia itahitaji umlipe. So inakuwa expensive na inakuwa disadvantage kubwa sana kwa watoto wetu na pia kwa wale wazazi ambao wako nyumbani. So assignment homework inakuwa changamoto. Hata si homework theory peke yake. Kuna wakati unapatiwa kazi ufanye nyumbani, ende ukatengeneze mpira. Unaona, wewe unaishi fourth floor kule, haujui penye utatoa zile waste products hizi uje utengeneze mpira, utatoa wapi? So unapata ni changamoto. Hii kazi anaambiwa afanyie nyumbani ama atengeneze ngoma. Hii drum. Juzi watoto wetu waliambiwa watengeneze ngoma. Sasa unashinda utaanzia wapi? Uende sikio ndo tulijua machinjioni ni wapi. Ilibidi tuende machinjioni tutafute ngozi, tuzioshe, tutengeneze ile ngoma, hiyo drum. So ni changamoto sana wakati wanapewa kazi ya nyumbani, haikui rahisi. Whether umesoma ama hujasoma ni changamoto kwa wazazi wote. Yeah.
Na pia tukiangalia wengi wanasema ni ghali sana, yani ni expensive. Tukiangalia fees, labda sijui kuna mambo mengi waambiwa kutengeza, labda maoni yako kuhusu hiyo.
Yes. Kabisa. Ni kweli. Msimu wa CBC ni expensive. Huwezi compare na 844. Alafu ningependa kuongelelea wakati wa 844 mtoto akifika class 8 anaenda form 1. Unapata form 1 si expensive vile, high school sio ghali vile. Lakini ukifika mtoto anaenda grade 6, grade 7, fee iko juu. Na sio wazazi wengi wanaweza kuweza kulipa hiyo karo. Hiyo ni fee. Tukiongelelea mambo ya other material ambayo inatumika kwa shule. Tumeongelelea projects ambayo watoto wanafanya na iko, it's part of the curriculum. So wakati tunaitishwa ununua vitu za home science, uzi, shindano, makasi, inabidi you go an extra mile kama mzazi utafute hizi vitu zingine. Na zote ni pesa. Na siku hizi economy sio rahisi. So unapata mzazi uko na bajeti yako, umepanga bajeti ya mwezi, lakini unaambiwa tena we need to buy this. Haya, ukiangalia upande wa vitabu, imebidi tuache vitabu za 844. We had bought books. Imebidi tuviache, tuanze kutafuta na vitabu za CBC. Na ukiangalia kwa makini, hivi vitabu vinashinda zikibadilika. They keep on changing. Unapata hii mwaka wanatumia kitabu fulani, next year wanabadilisha wanatumia kitabu fulani. Sasa wewe kama mzazi, you have to dig deeper in your pockets ili uweze kununua kitabu kingine. Huyu mwenye ako grade 1 akija akifika grade 3, itabidi ununue kitabu kingine tofauti. Kwa sababu there is that progress, bado wanaandika vitabu vingine. Sasa bado hakuna ile msimamo wa vitabu ambavyo vitatumika. So again, as a parent you have to go back into your pocket. Sasa kusema kweli CBC sio cheap. It is expensive kwa sisi wazazi, na unajua maisha sio rahisi kwa kila mmoja wetu. So inabidi inakuwa ngumu kidogo. Yeah.
Na pia wanasema swali ni masomo kawaida kwa wengi inasawasisha watu, watu wakuwa sawa kwa masomo. Wasema kama kitu moja unafaa kuachia watoto wako ni masomo, na pia kuna kitu moja yafanya watu kuwe sawa ni masomo. Lakini kwa sasa kweli inafanya watu wakuwe sawa, kwa sababu tukiangalia kuna wengine labda hawapati yale yanayohitajika.
Ndio.
Shule ni mbalimbali, kuna shule ya kibinafsi na nini, na pia tukiongelea wale wa mashinani, Labda maoni yako kuhusu hiyo ni ipi, na au serikali ama wanaohusika hata kwenye kanisa ni vipi wanafaa kufanya kama njia moja ya kuboresha hiyo?
Usawa ni jambo la muhimu sana vile tuna bring up this generation. This is a very delicate generation ambapo watoto wakiendelea kugrow wanafaa kugrow wakiwa na that holistic mind of living. So usawa ni muhimu, lakini hatuna usawa kusema ukweli. Kuna shule ya kibinafsi, shule ambazo ziko Nairobi, huku mijini mijini, they have facilities. Tuambiane ukweli, ukienda shuleni unapata wako na lab, siku hizi kuna lab, kuna computer lab. Na ukienda shule nyingine kule mashinani, hata darasa tu, the basic facilities like a classroom, wanafunzi hawana. Na unajua yule mwanafunzi anafaa kufanya mtihani mmoja sawa na ule mwenye ako mjini. So kuna changamoto kubwa sana. Wale hata mtu hajawahi ingia kwa lab akaona this is the setup, this is what is called this, they just study in theory, hawajawahi ona. So tukiongelea mambo ya usawa, we still have a long way to go, na tunaomba sana the stakeholders ambao wanahusika na mambo ya elimu waingilie kati sana in terms of infrastructure kule mashinani, waweze kuempower zile shule. Kama ni darasa wajenge madarasa, kama ni labs wa equip those labs, kama ni computer wanunue kompyuta waweke pale, kwa sababu these people do a lot of digital research. Yeah, ni msimu tofauti ambayo technology is top notch. Sasa mambo ya fiber optic iwe kama ni hotspot ya wifi wawekewe so that these people can have the same facilities that the people in the urban setup have. Na ni jambo ya muhimu sana, otherwise kupata usawa kwa hawa watoto wawili ni vigumu sana. It's quite impossible. Yes.
Na labda changamoto kuu ni ipi?
Sa changamoto ya CBC kama mzazi, eh? Okay, jambo la kwanza ambao tumeongelelea ni mambo ya cost. It is a very expensive system. Na as parents we've had to dig deeper so that we can curb the issues of CBC. Na jambo la pili, unapata wazazi wa leo wa kisasa, we are working parents. Mara mingi tuko kazini, Saturday unafanya kazi mpaka jioni, ukifika umechoka, Jumapili umeenda kanisani, and here you have a kid who is demanding, anataka wakati wako, either kwa homework ile ya kuandika ama kwa zile projects ambao wamepewa. Sasa maybe umeambiwa tafuta kitu fulani, tafuta ndizi ama mgomba wa ndizi, utatoa wapi mgomba wa ndizi? So hiyo ni changamoto kubwa sana kwa sisi wazazi. Changamoto lingine ni hiyo mambo ya usawa. Hakuna usawa kabisa, watu wa mjini na watu wa kule mashinani kuna tofauti kubwa sana. We have a very big difference. Na wale they're not able to access the facilities that the rest of us have. Pia kama wazazi, natuambiana ukweli, huu msimu wa CBC hatujauelewa sana kama wazazi, so it's a very huge big challenge. We need public participation, civil education. Serikali iweze kuingilia na itusaidie, ituelimishe sisi kama wazazi. Hata mashule ama shule wakati from time to time they should engage parents, call us and educate us about CBC kwa sababu we don't know much. Alafu pia changamoto nyingine, tuko na wasiwasi sisi kama wazazi because we don't know what next. Unaona, wakati watoto walikuwa grade 6, we didn't know what next. Sasa sisi wako grade 9, after that wataenda wapi? Wataishi vipi? Watasoma vipi? Do we have teachers? Do we have facilities? Na kama wataenda mbali, kuna issue ya boarding facilities. Are we able to take care of such things? So there's a lot of uncertainty. Hatujaelewa sana huu msimu uko vipi, unaendelea vipi, na kesho itakuwa aje. So these are some of the challenges tuna face kama wazazi. Waendelee kutuelimisha, engage us as parents. Na pia ningependa kuomba wazazi wenzangu, wakati unaitwa shuleni na mwalimu, njoo kaa, kuna leo ni assessment day, please get time, nenda pale shuleni, engage walimu, enda na mtoto wako, mwambie hapa mtoto wako hayuko sawa, hapa ako sawa. Like that we are able to discuss the advantages ya mtoto, anajiweza upande gani, upande gani imemlemea. Hata wakati inafika kuchagua zile subjects, wakati kama anaenda STEM ama anaenda pale pa arts, inakuwa rahisi sana. So as parents, let us avail ourselves, let us create time, because I know time is very, very difficult for many parents juu ya kazi na hali ya maisha. So we need to avail ourselves ili tuweze kuengage na hawa watoto na walimu so that we able to support the teachers.
Yeah, and support our own children in this journey. Yes.
Na labda ya mwisho kabisa, kesho ikiwa ni tarehe 11 mwezi Machi, kawaida twasherehekea siku ya wamama, Mother's Day. Labda ujumbe wako na pia maoni yako. Wengine wamesema hatutaki tupewe, tununuliwe vyombo vya jikoni, mambo mengine ndio wengi waangazia, wanataka zawadi maalum. Kwako pia sasa.
Kweli, kesho ni Mother's Day. Mimi hapa ni mama, nafurahia sana kuwa mama. Niko na mama nyumbani na ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia mama wote a very happy Mother's Day. Ni siku kubwa ya mama, tafadhali to let us treat our mothers. Hata mimi nimekubaliana na mambo ya vyombo, hapana. Tununulieni something unique. Kama ni mimi, you know me, kama ni mtoto wangu ananielewa, aninunulie kitu ambayo itanifaa mimi kama mimi. Na kwa hayo ningependa kuwatakia mama wote siku njema yenye raha. Yeah.
Maneno yako ya mwisho kuhusu ujumbe wako kwa labda serikali wanaohusika na pia kwa kanisa kuhusu mfumo wa elimu CBE.
Kwa serikali na Ministry of Education, tunaomba sana wazidi kutuhamasisha sisi wazazi mambo ya CBC. CBC is a good system of education. Kulingana na vile tumeelezewa, it is very good. Hawa watoto wetu, they will grow up to be very, very industrial people, industrious people. Hawatakosa kazi, they are very innovative. Alafu they'll have the aspect of critical thinking and they will bring up solutions for the future. Mambo ya kukosa kazi hatutakuwa nayo. So ningependa sana kuomba serikali ingilie kati, isaidie kuhamasisha wazazi, tell us more about CBC, educate us, alafu pia to just look into the infrastructure. Ukienda kule mashinani kweli mambo ni magumu. Kusema kweli mambo ni magumu. Wasaidie, waingilie kati. Kama ni upande wa technology, let us bring up the technology aspect. Kama ni kuwasaidia hata mashule, wakati kuna shida ya fedha, kama wazazi wanalemewa, serikali ingilie kati tusaidie. Kama ni material, tusaidie kununua. Let them fund, saidie wapatie pesa kwa mashule so that the schools are able to be self-sufficient, waweze kununua hizi material, ndio wazazi wasikuwe na wakati mgumu sana ikifika ni kusupport watoto na mambo ya CBC. Kwa hivyo ningependa sana kuencourage wazazi tuwe na mashule, watu engage, watu involve. Sisi wazazi tuko tayari kutembea na wao, ndio hii CBC, mfumo mpya wa CBE iwe successful. We are looking forward for a successful system.
Asante.
Asante pia.
Shukran kwa nami mpendwa mtazamaji wa Runinga Capuchin, tunaambiwa yaliyo na mwanzo halikosi mwisho. Tunafika tamati ya mahojiano yetu na mzazi ambaye ametuelezea changamoto kuu wanaopitia kama mzazi wa watoto hawa na pia mapendekezo yake kwamba hasa kwa serikali na kumbuka swali ile la usawa kwenye elimu, bila shaka ametaja kuwa hamna usawa, na pia serikali na pia kwa kanisa kuna mikakati yafaa kuwekwa kama njia moja ya kuboresha mfumo mpya wa elimu ambaye ametaja kuwa ina manufaa zaidi ukilinganisha naye hapo awali. Kufika hapa sina budi ila kuwapa shukrani zangu za dhati kwa wote waliokita kambi hapa, mojawapo ikiwa mgeni wangu Linet Nyongeza. Shukran kwa muda wako.
Shukran.
Na pia wale wanaotufuata kwa njia ya mtandao, jina langu ni Arbe Bonaya na mtafsiri wa lugha ishara ni Marceline Engefa. Uwe na usiku mwema.